Na Deputy President.
Analia usiku na mchana ati amefinywa. Wewe mwimba wa kujidunga, mtu aambiwi pole. Wewe ulikuwa participant kwa kufuta Riggy G kazi, ndio Kindiki apate kazi. Ukafanya ukarabati, ukamtoa mpaka kwa chama. Sasa saa hii hiyo mwimba ujidunge vizuri na ukae nayo, sisi hatutambui.
Nyinyi ni wajinga kiasi gani? How foolish are you, members of parliament from this region? William Ruto is laughing at you. The people from his community, he takes them to the military, to the police, to NYS, to KRA. Lakini watoto wa mlima, chukueni, wapatie pesa, watupe mawe, wapige viongozi yao. Wakimaliza na hiyo kupigana, wachukue hiyo pesa wakakunywa nini?
Happy New Week mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, mambo yameanza kuchemka upande wa Mlima Kenya. Viongozi ambao walitumika kumwimpeach Rigathi Gachagua wameanza kutafutwa, hata pia nao wameanza kutafutwa. Mtazamaji wangu, nilikwambia kwamba hawa watu wa Mlima Kenya, wale viongozi wote ambao walikuwa mstari wa mbele kumwimpeach Rigathi Gachagua, chuma chao pia kiko motoni, na hivi karibuni William Samoei Ruto atawaweka kando, kwa sababu mtazamaji wangu, William Samoei Ruto nilikwambia kwamba sio mjinga, anaelewa na anaona kila kitu ambacho kinaendelea. Anajua kwamba watu wa Mlima Kenya hawatapiga kura kwa wingi kumpigia serikali ya Kenya Kwanza kura. Anajua kwamba hawa wabunge, hawa senators, hawa MPs, hawa governors wa Mlima Kenya hawana following hata kidogo, na hata wanajua kwamba mtazamaji wangu, hao watu wa Mlima Kenya, viongozi ambao wako Kenya Kwanza 2027 hakuna vile watu watawapigia tena kura. Kwa hivyo amepiga hayo mahesabu na anajua kwamba mtazamaji wangu hawana chochote ambacho watamsaidia. Afadhali ashughulike na wabunge kutoka Nyanza region na sehemu zingine ambazo anaona at least watu wanaweza wakampigia kura kuliko kushughulika na watu wa kutoka Mlima Kenya, wabunge wa Mlima Kenya, senators, MPs, MCAs ambao anajua kwamba watu wa Mlima Kenya wameapa kwamba 2027 watawapeleka nyumbani, akiwemo deputy wake Professor Kithure Kindiki. Wanajua kabisa kwamba hata polling station mahali ambapo wataenda kupiga kura atapata kura kidogo kabisa, kwa sababu watu wa Mlima Kenya wakidecide kwamba hawapigi kura kuelekea kwa upande wa chama fulani, bila shaka mtazamaji wangu, hivyo ndio itafanyika. Na William Samoei Ruto ni mjanja, kwa sababu aliona vile ile mambo ambayo Jubilee ilipitia 2022. Kuna watu walikuwa wazuri, walikuwa wanachapa kazi vizuri, lakini kwa sababu tu walikuwa kwa Jubilee walienda nyumbani. Saa hii kuna watu wanafanya kazi vizuri, lakini kwa sababu tu wako kwa UDA na wako na Ruto, 2027 asubuhi na mapema watakuwa wameenda nyumbani. Nataka usikize vile wameanza kulia, mtazamaji wangu, wale watu ambao walikuwa mstari wa mbele kuweza kumwimpeach Rigathi Gachagua wanasema kwamba serikali imeanza kuwatafuta, pia wao wameanza kutafutwa kuweza kutolewa kwa serikali. Msikize kwanza, tuanze na huyu governor wa Embu.
Mimi mnajua mimi ni chairperson wa UDA party. Na kama kuna mtu amepigwa juu ya kusupport serikali ni mimi Karinda. Ndivetwe ngathira lakini tendira ngai aikuo. Lakini nimeanza kuona kuna watu wameanza kunipangia njama na ni watu wako kwa serikali ile mimi napigania kila siku. Those officers from Nairobi who are coming to Embu to hold night meetings to fight elected leaders. Na hawana heshima na wanajifanya wanaelewa siasa ya Embu kutuliko sisi. When we are working round the clock to fight for this government, tunaambia wakome. Wanajijua those officers. Na wakiendelea, I will mention them. Na niwaambie hivi, mimi ni wa before, nimekuwa katika siasa miaka mingi. Msiniletee, otherwise I will talk. Msiniletee vita kutoka Nairobi. Mniambie mmekuwa wapi wakati tumekuwa tukipigania William Ruto hapa Embu. Vita kubwa sana. Tukazunguka hii county na MCAs na deputy tukisema kujeni tuingie kwa serikali tusaidie tuweze kusaidika. Sasa mnatutolea vita Nairobi, mnatuletea hapa Embu. Sitakubali. You know yourselves. Dare you come back to Embu again. Tutaonana mundu kwa mundu.
Ninguruta karinda mbikire muvuto ndidil namwe. Mwache kuniona kama mimi ni mtu holeo hivi hivi. Mutikambose tamae maetomare. Mimi ni kiongozi elected by the people of Embu County and you are going to respect me. Mnipatie heshima vile nawapatia heshima. And do not take our support for President William Ruto for granted. Kama kuna shida, mtuite kwa meza, mtuambie kuna shida wapi. But msituletee vita hapa Embu. Sitakubali tembe tekera, ni mwambe tekeria. Mwegwe na ugambu mwaoka kundethia. Mumere titwitikira mbara Embu County na titwitikira watu watukosee heshima. Ti mikutano ya usiku mkipanga panga huku na mtaki kuambia Mheshimiwa Muriuki, mko na watu mnachukua Mbeere South ati mkipanga, mwengine mmechukua Runyenjes, wengine mnachukua wapi, hamtuambii. Ti nyinyi ndio mmejua siasa kutuliko. Shetani ashindwe. Niramera come baby come. Nyinyi officers tutajuana na tutang'ang'ana, na msifikirie mimi ni mtu wa kunichukulia hivi hivi. I am a leader in my own right and you will respect me and all the elected leaders in Embu County. Kama kuna shida, call us around the table, let us discuss it. But do not disrespect us. Because if you disrespect us, we will disrespect you in return. Na netuise siasa. Totia kinyava by mistake. We didn't get here by accident. We got here because we are leaders in our own right. So respect us. Asanteni sana, Ngai wa moya murathime.
So mtazamaji, nilikuambia kwamba William Samoei Ruto ni mjanja sana, anaona kila kitu ambacho kinaendelea, anajua kwamba 2027 watu wa Mlima Kenya hawawezi wakampigia kura hata 20% kupata itakuwa ni ngumu, na ndio maana nilikuambia kwamba Kithure Kindiki anaanza kuanza kujipanga mapema, kwa sababu obvious hakuna vile William Samoei Ruto anaweza kataa kumchukua mtu kama Gladys Wanga ama mtu kama Raila Odinga ambaye ana uhakika kwamba atamletea kura, achukue mtu kama Kithure Kindiki ambaye hajui hata kama anaweza pata kura milioni 1 upande wa Mlima Kenya. Hakuna haja. So William Samoei Ruto atapiga mahesabu yake, na bila shaka Professor Kithure Kindiki 2027 anaenda nyumbani. Kina Kimani Ichung'wah, hawa watu wote watawekwa kando kwa sababu hakuna faida watamsaidia William Ruto. Ndio wanaongea kumdefend serikali ya Kenya Kwanza, lakini ukienda ground hakuna mtu ako willing kuweza kusikiza kile ambacho wanazungumza. Hakuna mtu ako willing kuweza kuwapigia kura tena 2027. Chukua mtu kama Kimani Ichung'wah saa hii, upande wa Kikuyu hakuna hata hawezi pata, hata hawezi kuja namba 3 akisema asimame tena kama mbunge. So huyo mtu atamsaidia Ruto na nini? Ukiangalia mtu kama Kindiki, Mlima Kenya sasa watu wote wanamuita msaliti kwa sababu wanasema kwamba amekalia kiti cha mtu mwingine ambaye alipigania. Sasa niambie kama huyo mtu ataweza kupigiwa kura. Hao watu wote ambao unaona wanazungumza Mlima Kenya, hao watu wote, hao MP wa Mathira, hao watu wote hakuna vile watarudi tena pale. Wote wanaenda nyumbani. Sasa kama wanaenda nyumbani, William Ruto atawahitaji wa kufanya kazi gani? Afadhali William Samoei Ruto concentrate na watu wa Nyanza region ambao wanajua kidogo watamsikiza Raila, hata kama hatapata kura nyingi, lakini kuna wale ambao watamsikiza Raila Odinga kuliko kushughulika na kina Wamumbi ambaye anajua kabisa kabisa kwamba hakuna chochote watamsaidia kwa sababu watu watakuwa hawataki. Na ujue William Samoei Ruto anaweza kukupenda kama mbunge kwa sababu tu uko na following, lakini kama hakuna mtu anakuhitaji, hakuna mtu hata ataku-re-elect, nani unadhani kwamba William Samoei Ruto ataweza kukutafuta? So mtazamaji, wale watu ambao walitumika kumwimpeach Rigathi Gachagua nadhani kwamba wataumia sana 2027. Wataumia sana kwa sababu chochote walikuwa wanakitarajia hawatakipata. Jambo la kwanza, kama ni mbunge hatakuwa re-elected, kama ni senator hatakuwa re-elected, kama ni women rep hatakuwa re-elected. Na bado serikali ya William Ruto ipoteze 2027. Watakuwa wameisha kabisa na wataishi ku regret ni kwa nini waliamua kumwimpeach Rigathi Gachagua ambaye sasa hii amekuwa popular kuliko hata vile alikuwa wakati alikuwa deputy president. So sijui na maoni gani mtazamaji wangu, ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, na pia nakuomba usiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa bye bye.